Mamia ya watu wanaoishi na ulemavu wamejitokeza katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Isiolo kwa zoezi la tathmini ili kusajiliwa na Baraza la Kitaifa la Watu wenye Ulemavu. Afisa mkuu mtendaji wa baraza hilo Daktari Michael Munene amesema kwamba watakaofuzu watanufaika na huduma mbalimbali zikiwemo msamaha wa kodi, fedha taslimu, ufadhili wa masomo na vilevile vifaa saidizi kulingana na aina ya ulemavu. Ameongezea kusema kuwa zoezi hilo linaendelea kote nchini ili kuhakikisha watu wenye ulemavu wanapata huduma stahiki.
Mtaona nikipita pita hapa juu pia naangalia kazi ingine venye inaendelea. Tunawaomba wazazi hata wale wasaidizi wa walemavu waweze kuleta walemavu hao wafanyiwe ukaguzi, wasajiliwe kama walemavu ndiposa waweze kupata manufaa. Tunapeana bursary scholarship kwa students walio na ulemavu. Tunapeana cash transfer kwa wale walemavu wasiojiweza kabisa.
Wale masikio pengine wasikii, tuwapatie ile hearing aids, na pia kama wale ambaye pengine wako na shida ya mguu waweze kutembea, tuwatengenezee prosthesis ambayo wanaweza kutembea kujisaidia kwa kimaisha. Wale kwa kile namna ambayo tunaona wako na shida ya kimwili, ni vipi tutaweza kusaidia hapa. Kwa hivyo sisi kama county government ikiongozwa na governor wetu His Excellency Abdi Ibrahim Hassan, tuko tayari kusaidia wale tu wako chini sana hawajiwezi.
Siku ya leo ni muhimu sana, na waliofikiria kufanya hii shughuli ya siku ya leo waendelee kufanya, kwa sababu walemavu ni wengi na kuna wengine hata wako manyumbani na hata weza jua, hawajajua hata siku ya leo kama kuna exercise kama ya leo inafanyika. So ninaomba hata society wale wako karibu na wale wako karibu waweze kuelimishana ili tupate watu wengi ambaye wanatambulika ambaye.